Mungu atuhurumie hasa kwa kupitia maombezi ya mtakatifu huyu Yohana Maria Mzee. Atusaidie tuweze kuona kwamba hapa tuliposimama ndipo kuna ukweli. Tumeupata ukweli hapa. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, nilifunga kongamano la Charismatic. Sio kwa nia mbaya, lakini niliona walau siku zilizotangulia kulikuwa kunaingia vitu vingine ambavyo sio vya dhehebu letu. Kwa hiyo niliamua ifungwe. Hakuna aliyefunga mwingine, ni mimi. Kwa sababu mnakumbuka niliapa kwamba uangalie mazoea mabaya yasiingie katika dini yetu. Na hilo ndilo linalosimamia mazoea mabaya yasiingie katika imani yetu. Kwa hiyo kwa mlolongo huo ninawaomba maparoko, na wengi mko hapa, msiruhusu kongamano lolote la karismatiki katika parokia zenu. Msiruhusu, ila hatuwakatazi wasali kwenye vikundi vyao. Na mpango tulionao ninaofikiria ni kwamba watakapoita kongamano, mimi nitahudhuria mwenyewe. Siku zote watakazokuwa na kongamano nitahudhuria mwenyewe kuhakikisha kwamba kongamano hata likiwa ni siku 6, 7, shughuli nyingine nitafunga kusudi niweze kuwa nao, kama ni kongamano la kijimbo au msaidizi wangu Vika General atakuwepo, kusudi maana hiki ni kikundi ambacho inabidi tukilee, sio kwamba tumefunga au tunapiga marufuku kabisa kabisa kwamba hayatakuwepo. Yatakuwepo, lakini yatakuwepo katika uangalizi, wakati uangalizi wa karibu. Kwa hiyo na nyie baba paroko nawaomba huko mlipo na wasaidizi wenu hawa watu wa karismatiki muwe karibu nao sana, wasije wakaingiza mazoea mabaya ambayo hayaendani na ukweli. Tutakuwa karibu nao, sio kwamba nani kondoo wetu, kama mlivyosikia tunaapa kwamba hata na wale wagumu tutakuwa karibu nao. Kwa hiyo na hawa tunafurahi kwamba tutakuwa nao karibu, hatutawaacha, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakapotuita atatuuliza, mbona hawa mliwaacha? Tutakuwa nanyi kama sehemu nyingine walivyo nani. Ndugu zangu, tumuombe huyu Mtakatifu Yohana Maria Mzee. Ana fadhila nyingi, tukianza kudadavua, tukiendelea kudadavua, nadhani hatutaweza hata kufikia mwisho wa siku. Kwa hiyo ninawaomba tuendelee kumwomba Mtakatifu Yohana Maria Mzee kama Mwenyezi Mungu alivyompatia neema, na sisi atuombee tuweze kupata neema, tuweze kupambana na udhaifu wetu. Na zaidi nilitaka kusahau, lakini naomba niliongezee, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao tumeona mtakatifu huyu Yohana Maria Mzee alikuwa na kipawa cha uongozi. Kwa hiyo tumuombe atuombee huyu Mtakatifu Yohana Maria Mzee, tuweze kuchagua viongozi walio wazuri, Na wale wanaotamani kuongoza, muombeni Mtakatifu Yohana Maria Mzee. Na sisi wengine hii sala mliyosikia inasaliwa tumeshaanza kuisali kila siku. Kwa hiyo na nyie sali sala hiyo kila siku kwenye jumuiya zenu, mkiomba kuwapata viongozi wazuri wa vitongoji, wa kitaifa, hata wabunge wazuri ambao watatuletea maendeleo. Tumsifu Yesu Kristo.